Hii program inaitwa Taifa Care ambayo wengi wenu mnaita SHA. Mimi ningetaka kuwajulisha hii kitu ni kama harambee ambaye tumechanga sisi wote kama Wakenya na tukaweka pesa kwa mfuko moja, na ukaambiwa wewe jiandikishe, siku ile utakuwa mgonjwa, unaenda kwa hiyo kikapu unasaidika. Kwa hivyo kusoma historia ile tunasoma, tunaambiwa nyinyi hapa Baringo hamjafika 10%. Jamani, ndugu zangu, wacheni mchezo. Pesa watu wanakatwa, pesa iko, na siku ile utagonjeka utahitaji hiyo pesa. Tafadhali usikule Christmas kabla hujajiregister kwa SHA. Enda katika ile health center ama pahali popote ambayo inatakikana, ingia katika ile program ili tuwe tunaishi katika afya moja mzuri na nchi ambayo wananchi wote wako na afya njema, kwa sababu hiyo ndio mpango ile rais ako naye ya kuhakikisha Mkenya yoyote pahali yako hapa Baringo na Kenya mzima, taifa yote wako katika programu ile, na wakigonjeka wanapata usaidizi. Hiyo ni mpango mzuri ambaye ningependa kuwahimiza jamani, msipotoshwe, sababu kama vile Sudi amesema watu waongo wamekuwa wengi katika taifa hili, na mkiwategemea wanaweza wakawapotosha kwa mambo hii ambaye yoyote inatokea. Si unajua nchi yetu, Rais utatusamehe, sababu hii nchi imekuwa nchi ya wajuaji, kila mtu amekuwa expert wa kila kitu. Ndio maana unasikia Sudi anauliza Kalonzo hati yako na ng'ombe ngapi? Mimi ningekuambia Sudi hana ng'ombe, yeye ni mkulima wa ndengu, lakini akisikia matangazo ya mambo ya mifugo anataka kuwa mstari wa mbele tena atupatie lecture, na yeye hawezi kutofautisha mbuzi na fisi, lakini yako na opinion pia. So lazima tu tuzoee kuishi.